بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Safar mwaka 1439, katika darsa ya talkhisu sifati salati nabii sallallahu alaihi wasallam للشيخ العلامة الألباني رحمه الله تعالى. Tuendelea na masail yanayofungamana na mada ya al-khushu' wan-nadharu ila mawdi' as-sujud. Katika masail ambayo ameyagusia Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala katika maneno yake, aliltifatu fi salah, yatuleta katika masala ya hukmu aliltifat fi salah, hukmu ya kitendo cha kutizama sehemu isiyokuwa sehemu ya kusujudu wakati wa swala. Wapo baadhi ya watu yuko katika ibada yake ya sala, lakini jicho lake liko sehemu nyingine. Utamkuta pengine angalia sehemu za kulia au kushoto, wanaopita, wanaoingia, wanaotoka, na yuko kwenye swala. Nini hukumu ya kitendo kama hiki? An Aisha radhiyallahu anha qalat: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الالتفات في الصلاة. عائشة رضي الله عنها أسمى أم المؤمنين، nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kuhusu aliltifat fi salah, kule kutizama sehemu isiyokuwa ile ya kusujudu wakati mtu yuko katika swala, atizama kulia, kushoto, atizama mbele kule kuna kitu labda cha mshughulisha, atizama. Wengine huswali katika sehemu ambazo ni karibu na watu wanapoingia, ukamwona mtu mzima amesimama atizama mlangoni, anaingia, amfuatiliza mpaka akone, kisha rudi vile vile. Au nishawaona pia, na nyote mshawaona, kuta baadhi ya watu yeye waswali, lakini jicho lake na pengine labda mpaka kichwa chake pia afanye nini, ageuze, atizama mpaka kichwa pia ageuze kulia ama kushoto, namna anavyomtizama yule anayepita. Mfano hukumu yake ni nini? Qala sallallahu alayhi wasallam: huwa ikhtilasun yakhtalisuhu ash-shaytanu min salati al-'abdi. Rawahu al-Bukhari. Qawluhu huwa ikhtilasun مصدر اختلس الشيء أي استلبه في خفية, kuiba kitu kwa siri, kunyang'anya kitu kwa siri. Wakhtatafahu bisur'atin an ghafla, mtu kunyakua kitu hivi kwa haraka bila yule mwenyewe kujijua, akawa atakunyang'anya, ndio inaitwa nini? Ikhtilas. Wal maana anna liltifat intiqas yantaqisuhu ash-shaytanu min salati al-'abdi ala wajhi as-sur'ati wal khufya, kule kutizama sehemu ya kulia na kushoto au sehemu nyingine isiyokuwa sehemu ya pale unaposujudu ni upungufu shetani huuleta katika swala ya mja kwa namna ya haraka iliyofichika bila yule mja kujijua. Wa fa'tubira aliltifata Au fa'tubira iltifatatu al-musalli wa dhahab al-khushu' anhu ikhtilasatun ينتقصها الشيطان من صلاة العبد لأنه يفرح بإعراض المصلي عن صلاته. Kwa likazingatiwa hili jambo la mwenye kuswali kutizama kwingine na kutokwa na ile khushu', kwa vile shetani anavompunguzia katika swala yake anayoswali yule mja, ikaitwa hiki kitendo kuwa ni kama shetani amemuibia katika swala yake, kwa sababu shetani hufurahi yule mja akiwa akili yake haiko kwenye nini, kwenye swala. Yule mja fikra zake zikipotea katika swala na macho yake yakiondoka ile sehemu ambayo aelekea anaposujudu pale, shetani hufurahishwa na kitendo kama hiki. Ndio maana ikaitwa ikhtilas. Wa hikmatu nahi anil iltifat ma yali, hikma iliyopelekea sheria kukataza mwenye kuswali kutizama tizama sehemu mbalimbali ni kama zifuatazo. Ya kwanza, annahu naqsun fi salah, ni upungufu katika swala. Li'annahu dalilun ala adami al-khushu', kwa sababu ni dalili ya mtu kutokuwa na khushu' katika swala yake. Watarajia nini kwa anayeswali ambaye atizama kila kilichokuwa mbele yake, kulia na kushoto? Kuwa kweli huyo atakuwa na khushu' katika swala yake na akili yake itakuwa pale? Bila shaka akili yake itakuwa mbali. Kwa hivyo hili ni jambo la kwanza au hikma ya kwanza iliyopelekea kukatazwa aliltifat. Thaniyan, annahu i'radun 'an Allah ta'ala, sallallahu alaihi, ni kama kumpuuza wal'iyadhu billah Allah subhanahu wa ta'ala, wa iqbalun ala ghairihi, na kumwelekea mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio ukamtizama. Wallahu ta'ala qibala 'abdihi, na Allah subhanahu wa ta'ala yupo mbele ya mja wake anaposwali subhanahu wa ta'ala, na hakugongani kuwa Allah yupo mbele ya mja anaposwali, kama lile sufi linavyozungumza sema, haya tutasema nini kuhusu dalili hii? Mwasema kuwa Allah yuko juu na kuna hadithi Mtume salama sema Allah yuko mbele ya yule mwenye kuswali, itakuwaje? Sasa kwa mfano, ukitoka wewe kwako nyumbani, jua likakukabili mbele yako, jua liko mbele ya uso wako, ile jua liko chini pale kwako, si akili? Lile jua unalolitizama unasema jua liko mbele yangu hapa nilipo, sio? Huwa limeshuka chini, liko na wewe mbele yako. Mbona jua ambacho ni kiumbe chaweza kuwa mbele yako na kiko juu? Walillahi almathalu al'a, lakini wametumia akili hapo, sio? Utapewa mfano wa akili hivyo hivyo. Waweza kusema mimi natembea na mwezi uko mbele yangu na uona huu hapa mbele yangu mwezi, sio? Huo uko wapi ule mwezi? Si uko juu? Naam, ilikuwa ni katika, nimekumbuka hiyo shubha, nimemsikia mmoja msufi azungumza shubha kama hii, yaonyesha upunguani wa akili aliyokuwa nayo. Wallahu musta'an. Almuhim, Allah yupo mbele ya mja wake anaposwali, kwa hivyo hatakikani kutizama kwingine, atizame pale mbele, kwa sababu amesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan, annahu harakatun la da'iya laha, kule kutizama tizama ni haraka ambayo haihitajiki katika swala ya mja. Wal aslu fil harakati annaha makruha mukhillatun bil khushu', na asli ya haraka yoyote Katika swala ni kuwa ni makruh ile haraka na ni yenye kuharibu khushu' ya mja, mpaka iwe ni haraka ambayo ni kwa ajili ya kusaidia kuitengeneza ile swala. Kwa mfano, kama sutra iko mbali kidogo, mtu akasongea kwa ajili ya kukaribia ile sutra, hii ni haraka ambayo yasaidia katika ibada ya swala. Au akahitaji mja kujikuna, kwa mfano yuwashwa sehemu fulani katika mwili wake, atajikuna, kwa sababu katika kujikuna kwake kule ndio kuondoa kile ambacho chamshawishi katika kuwa na khushu' kwenye swala yake. Na mifano hizi haraka ambazo ni za dharura yaeleweka, lakini asli ya haraka katika swala ni kuwa ni makruha. Waliltifatu fi salati naw'an, iltifat katika swala iko kwa namna mbili. Iltifatun bilqalbi, kuna iltifat bilqalb, ule moyo ule kuondoka katika swala. Wa huwa an yufakkira fi salatihi fi ashya la alaqata laha bis-salah, nayo ni pale mja anapowaza mambo katika swala yake ambayo hayafungamani na ibada yake ya swala. Wa hadha ashaddu wa akhtaru min al-iltifati bilbadan, na hii hatari yake ni kubwa zaidi kuliko mtu kugeuka kwa kiwiliwili chake. Li'annahu yudayyi'u faidata as-salah, kwa sababu yapoteza faida ya sala, kwa sababu hili jambo lapoteza ile faida ya sala. Sala aiswali mja moyo wake uwe pale ili apate ajira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile khushu'a anayokuwa nayo pale, na malengo na faida ya swala yapatikana ikiwa mtu ataiswali akiwa na khushu'a ile swala yake. Sasa moja kwa moja ikiondoka kule moyo kuwa katika ile swala, basi hakuna tena faida ya nini ya ile swala na swali. Utamkuta mtu yuwaswali, amaliza kuswali, hahisi katika moyo wake kuwa kumeongezeka kitu. Na ndio wengine huwa watoshtaki na kusema kuwa mbona mimi naswali lakini swala yangu hainikatazi na maovu ninayoyafanya, kwa sababu ile swala zetu zina nini? Zina upungufu. Na kwa kadri ya vile swala zetu zitakavyokuwa zina ukamilifu kiasi fulani, ndiyo kadri ile faida ya swala itaonekana katika maisha ya mja. وقد نقل بعض العلماء الإجماع على صحة الصلاة وإن حصل ذلك من المصلي. Ingawa wamenukuu baadhi ya wanawavyuoni ijma' kuwa pamoja na kuwa moyo waweza kuondoka katika ile swala, mtu akafikiria duka lake, akafikiria biashara zake kwa mfano, akafikiria nje ya ile swala, kuwa ile swala bado yasihi, swala kama ile yasihi. So lau kama itafunguliwa milango waambie watu kwa swala yako isihi, nafikiri tungerejelea wengi mno swala zetu, wengi sana. Wakanukuu baadhi ya wanavyuoni ijma' kwa ile swala ni sahihi, lakini ajiri yake iko chini, kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mtu aweza kuondoka katika swala hakupata isipokuwa nini? Ushr. Mwingine hapati isipokuwa nusu ile swala, mwingine robo ile swala, mwingine thuluthi ile swala, wa hakadha. Watu watafautiana kulingana hudhur alqalb wakati mtu anapoiswali ile swala. Qala Ibn Hazm واتفقوا أن الفكرة في أمور الدنيا لا تفسد الصلاة. Wameafikiana wanawavyuoni kuwa mtu kuwa na fikra katika mambo ya kidunia hakubatilishi swala yake, pamoja na kuwatakikana ajiepushe na fikra kama hizo. Lakini hapa tuzungumzia hukumu ya ile swala. وقال النووي رحمه الله الصلاة تصح وإن حصل فيها فكر في شاغل ونحوه. Swala yasihi Hata ikitokea ndani yake fikra ya jambo fulani linalomshughulisha mtu kwa mfano au chochote kile, mimma laysa mutaalliqan bis-salah, katika yale ambayo hayafungamani na sala. Wa hadha biijma'i al-fuqaha, sema na hii ni kwa ijma' ya fuqaha. Wa hukiya an ba'd as-salaf waz-zuhad ma la yasihhu amman yu'taddu bihi fi al-ijma' Na imetajwa kutoka kwa baadhi ya salaf na watu wa zuhud kuwa kinyume na hii ijma' aliyotaja hapa, lakini asema aqwali hizo zinazonukuliwa kutoka kwao hazikusihi kwa hao wanaotajwa kuwa wamesema maneno kama hayo. Waqala rahimahullah, as-salatu tasihhu wa in hasala fiha fikrun واشتغال قلب بغيرها. Swala yasihi hata ndani yake kukitokea fikra, mtu zikamjilia fikra au moyo ukashughulishwa na jambo lingine. Wa hadha biijma'i man yu'taddu bihi fil ijma', na hii ni kwa ijma' ya wale ambao wazingatiwa katika ijma'. Manake wapo katika baadhi ya zuhad ambao wamepita mipaka kama mutasawifa wengine ambao wamekwenda kuwa swala kama hii si swala, na yanukuliwa baadhi ya maneno kutoka kwa baadhi yao, kwa maneno kama haya, ikawa wafanya ghuluu katika mambo ambayo binadamu hawezi kuyaepuka, kwa sababu anaposwali yule mja na shetani hufanya kazi yake. Kwa ni mja apigane na nafsi yake, ajaribu kwa kadri vile anavyoweza. Na ndiyo maana baada ya swala jambo la kwanza tusema nini? Astaghfirullah, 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 kwa sababu hatuwezi kuitekeleza ile ibada namna inavyostahili kutekelezwa. Tuna upungufu sisi kama binadamu, upungufu upo kwa ile ghuluu ambayo yafanywa baadhi ya watu wanaojinasibisha na zuhud, haizingatiwi katika kuharibu hii ijmaa ambao wameitaja wanawavyuoni. Hii ni aina ya aliltifat ya kwanza, iltifat alqalb. Aina ya pili iltifatun bilbadan, kugeuka na kuzunguka kwa kiwiliwili katika swala. Wa huwa naw'ani aidan, na hii pia iko kwa namna mbili. Hivi vigawanyo vya Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, sema pia viko vigawanyo viwili. Iltifatun bilbadani kullihi, kuna yule akageuka kabisa mwili mzima. Kwa mfano akasikia sauti kule, ataka kujua kunani huko nyuma, wako watu wapenda, kwa hivyo akageuka hivi, kageuka kabisa nyuma, atizame kuna nini huko nyuma. Yawezekana pia mtu akageuka paka namna, au zahma katika msikiti, katika safu watu wakabanana, kuna wengine paka fanya nini, wajua kukaa hivi moja kwa moja watafinyana zaidi, kwa hivyo hugeuka haswa akakaa kwa urefu hivi ili wapate kutoshana. Na hili pia latokea haswa katika Masjid al-Haram kama alivyotaja Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, sema ahyanan kukiwa na zahma Masjid al-Haram yatokea utamwona mtu amejiingiza mahali kuna dhiki, kile amejiingiza pale katikati. Na mmewaeleza mifano kama hiyo yatokea hasa siku ya Jumaa, utamkuta mtu yeye mwenyewe amechelewa kuja, angelikuwa kweli wataka angerauka ama akalala haswa pale, lakini yeye akae asubiri mpaka ifike karibu sasa na hutuba kuanza, aingia aanze kuruka ruka watu. Kisha akifika watu wenyewe tayari washafinyana pale, wamekaa chini lakini wamefinyana, wameketi kikao cha tashahud, namna walivyofinyana. Wajua ufanya vipi? Nyie mjaona binadamu, mtajua kama Waislamu mwanzo waende wakafanyane tarbia kwao, wasipige fujo la jihadi jihadi na watu hawajaufahamu Uislamu. Katika mambo kama haya tu, Ambao mtu aweza kuona ni madogo. Iwaje mtu yasimama baina ya wale watu wawili, na hili lishatupata mara nyingi, kisha yuanza kuswali Allahu Akbar, yuko nyuma yenu hapa na nyinyi mmefinyana, ili ukimzuia uambiwe wewe wafanye nini? Wamkataza mja kuswali, sio? Aswali Allahu Akbar, kisha akifika kwenye kurukuu sasa yopenya pale katikati yenu, sasa kwenye kusujudu sasa ndio kabisa ainama ile yuaruka kama yaruka baharini vile chwa. Sasa yataka kuingia katikati yenu, amtafanya nini? Yabidi mjikunje zaidi. Sasa njooni time ya swala sasa. Tayari ashaweka kwenye ihraji nyinyi katika kule kukaa mwasikia dhiki. Kwenye kuswali sasa ndio waona watu wengine wafanya nini? Aswali lakini hakuelekea, na pale ni hatari zaidi kwa sababu al-Kaaba iko mbele yao. Yani ukifanya iltifati ya kuwa hauelekei sasa al-Kaaba na iko mbele yako ni tofauti na kwingine. Kwingine ni fawali wajhaka shatr al-Masjid al-Haram, lakini pale ni aini al-Kaaba. Ndio utaona watu wengi katika hali kama hii huwa hawaielekei moja kwa moja al-Kaaba. Na hii ni tambihi muhimu sana. Sheikh Ibn Uthaymeen alikuwa akisisitiza tulab al-ilm watanabaishi nayo watu. Hii ni iltifat bilbadan kullihi, wa hadha mubtilun lis-salah, na hii yabatilisha sala. Limadha? Qala lishtirat istiqbal al-qiblati fiha, kwa sababu ni sharti katika ibada yake ya sala aelekee qibla, ni sharti kwake yeye aelekee qibla. والدليل على ذلك قول الله تعالى فولي وجهك شطر المسجد الحرام، وهو إذا التفت بجميع البدن انحرف عن هذه أو عن هذا الاتجاه، انحرف عن هذا الاتجاه. Ikiwa atageuka kusikokuwa qibla atakuwa hakuelekea upande wa nini? Wal masjid al-haram. Aina ya pili, iltifatun bi ba'd al-badan, sehemu katika mwili tu iwe yageuka. Kaltifatin bil unuq, kama mtu kugeuka kwa shingo, angalia huku akiangalia huku, mwili uko sawa sawa elekea qibla, lakini shingo ndio yageuka, au macho yake ndio yageuka, atizama tu na macho wako pia. Yasikitisha, kuna wengine ambao wanyoshewa vidole wanaoviona huko kwetu, mashekhe wakubwa, utaona pia wengine wakiswali yeye yuko hivi tu, atizama tu sasa ushinda, huyu si ndio fulani huyu ambaye namsikia sauti yake kwenye maredio, nasikia ni shekhe mkubwa, sikia watu wamsifu kadha. Sasa ikiwa ibada yake ya swala iko namna hii, haya mengine yatakuwaje? Ndio kuona salaf walikuwa hawachukui ilmu kwa mtu mpaka mwanzo afanye nini? Wamtizame swala mwanzo, swala yake anaposwali. Wangelikuja wakatutizama sisi swala zetu, wangesemaje? Mimbabi aula, hakuna hata mmoja angelikuwa yoweza kukaa kusikiliza swala zilivyo na upungufu mkubwa sana. Wallahu musta'an. Almuhim, kugeuka kwa mfano kwa shingo, fahadha la yubtilu as-sala lakinahu yunqisuha, haibatilishi swala lakini yapunguza ile thawabu na ajri ya nini ya swala. Illa idha kana hunaka maslahatun au hajatun fala ba's, isipokuwa ikiwa kuna maslaha au haja, kama ilivyotokea na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa amemweka yule sahaba alinde, alikuwa akimtizama, sababu katika hali ya jihad fi sabilillah, salatul khawf kwa mfano, mtu akiswali yomwangalia yule adui, bali yoswali hata kibla huanguka, watokaelekea nani? Waelekea maadui, ili watizame wasije wakafanya nini, wakawavamia. Hizi ni hali tofauti, hizi ni hali tofauti. Sheria imeruhusu katika hali kama hizi mtu kuelekea kusikokuwa ile sehemu ya kusujudu. Kwa kifupi, haya ndiyo yanayofungamana na masala ya hukumu aliltifat fi salah. Kwa nafikiri hapa takuwa tumalizana na hukumu aliltifat fi salah. Naomba risala.
Khair. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala hapa ametaja masala ya kwanza aliposema al-khushu' wa an-nadhar ila mawdhi' as-sujud, akasema wa alayhi an yakhsha fi salati. Hii tushaeleza masala ya khushu'. Kisha akasema wa an yatajannaba kulla ma qad yulhihi anhu, hii pia tushaeleza. Min zakharif wa nuqush, tukazungumza katika ahkam zinazofungamana zakhrafat al-masajid. Kisha akasema fala yusalli bihadrati ta'amin yashtahihi wala huwa wa huwa yudafi'uhu al-bawl wal-gha'it. Pia haya tushaeleza. Na haya leo tukazungumza wayanzuru fi qiyami ila mawdhi' sujudi wala yaltafitu yaminan wala yasaran fa inna al-iltifat ikhtilasun yakhtalisu shaytanu min salati al-'abd. Shamalizana sio? Kilichobakia ni wala yajuzu an yarfa basarahu ila sama. Hayo tutakuja kueleza biidhnillah ta'ala kesho. Masala iliyobakia ni hukumu raf'i al-basar fi as-sama biidhnillah ta'ala, itakujuzungumzia katika darsa itakayokuja. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.